Watu wengi wanakoboa mahindi kabla ya kusaga unga kwa ajili ya ugali na hawajui kwamba ni tatizo kufanya hivyo. Watu wengi wanatumia mchele mweupe kupika wali na hawajui kwamba ni tatizo kufanya hivyo. Watu wengi wanatumia ngano nyeupe kutengeneza vyakula mbalimbali vya ngano, mandazi, chapati na vyakula vingine, na hawajui kwamba ni tatizo kiafya kufanya hivyo. Hilo ndilo ambalo nataka tulizungumzie katika video hii. Kukoboa nafaka. Kimsingi nataka tuangalie, je, kuna tofauti ya mtu ambaye anatumia mchele mweupe na mchele wa brown? Je, kuna tofauti kiafya kwa mtu ambaye anatumia unga mweupe kupikia ugali na mtu ambaye anatumia dona, yani nafaka nzima? Kuna tofauti ya mtu ambaye anatumia ngano nyeupe na mtu ambaye anatumia ngano ya brown? Kukoboa nafaka maana yake nini? Kukoboa nafaka maana yake ni kuchukua nafaka kutoka katika hali yake ya asili ambayo inapatikana shambani na kuondoa sehemu fulani za hiyo nafaka na kubakia na sehemu tu ya nafaka badala ya nafaka nzima. Hiyo ndio maana ya kukoboa nafaka. Kwa mfano, hapa nina picha ya indi. Hili ni indi. Unapolikoboa indi, kitu cha kwanza unachokiondoa ni kiini cha hilo indi ambacho panya ndio huwa anakishambulia. Kiini unakiondoa. Kitu cha pili unachokiondoa unapokoboa nafaka ni tabaka la juu la hiyo nafaka ambalo linakwanguliwa katika mchakato wa ukoboaji. Kwa hiyo unabakia na indi la namna hii ambalo halina kiini na mbili halina hilo tabaka la juu la indi. Na hiki ninachokizungumza haijalishi unazungumzia nafaka gani. Kila nafaka unaposema unakoboa, maana yake kimsingi unaondoa kiini na namba mbili unaondoa tabaka la juu la hiyo nafaka. Kwa mfano, mchele, unapochukua mpunga na kuondoa lile tabaka la mpunga sasa na kuufanya kuwa mchele, mchele huwa haui mweupe. Mchele unakuwa wa brown na unakuwa una kidoti cheusi hapa. Kama umewahi kuona mchele wa brown, hivyo ndio rangi ya mchele. Mchele unakuwa wa brown na una kidoti cheusi. Hii kidoti cheusi ndio kiini cha mchele. Ili upate mchele mweupe inabidi uchukue huu mchele, uondoe hiyo tabaka ya juu, na unapoiondoa ndio unazalisha mchele mweupe na hiki kiini kinakuwa kimeondoka. Ndio unapata mchele mweupe ambao watu wengi wamezoea kuutumia. Ngano kwa mfano. Ukienda sasa hivi kwenye duka la nafaka ukanunua ngano. Ngano sio nyeupe. Ngano ni ya brown. Ili utengeneze ngano nyeupe inabidi kwanza uikoboe hiyo ngano na pili ufanye bleaching kwenye huo unga, ndio unapata ngano nyeupe ambayo watu wengi wamezoea kuitumia. Hiyo ndio maana ya kukoboa nafaka. Sasa kuna shida gani kufanya hivyo? Shida ipo tena kubwa. Unapoondoa kiini cha nafaka, unachokiondoa kikubwa ni vitamin. Kiini cha nafaka ndo kimebeba vitamin mbalimbali. Katika somo hili sana nitazungumzia vitamini B na pengine vitamini E. Unapoondoa tabaka la juu la nafaka yoyote, kitu cha kwanza unachokiondoa ni madini, na kitu cha pili unachokiondoa ni nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi. Madini kama magnesium, calcium, madini ya chuma na madini mengine pamoja na nyuzinyuzi. Hivi ndivyo ambavyo unaviondoa wakati unakoboa nafaka yoyote, haijalishi ni hindi, haijalishi ni mpunga, yani mchele, haijalishi ni ngano, haijalishi ni mtama, kila nafaka unaondoa kiini chake ambacho kimebeba vitamin na unaondoa madini pamoja na nyuzinyuzi ambavyo sana vipo katika tabaka la juu la hiyo nafaka. Je, tunapata shida gani tunapoviondoa hivi vitu kwenye nafaka? Hapa nimekuorodheshea magonjwa machache 10 ambayo upo hatarini kuyatengeneza kwa kutumia nafaka zilizokobolewa. Tatizo la kwanza kabisa la kiafya ambayo tunalitengeneza kirahisi kabisa ni sukari, ugonjwa wa kisukari. Ipo hivi, chakula chochote cha wanga ambacho unakitumia, nataka ujifunze kuanzia leo kukichukulia kama sukari, kwa sababu ndivyo kilivyo. Tunapotumia miogo, viazi, mahindi, mchele, ngano, hivyo vyote baada ya kuvunjwa vunjwa katika mfumo wa chakula, tunachokipata mwisho wa siku ambacho kinaingia kwenye damu yetu ni sukari.
Na kama umetumia nafaka ni nzima, basi itakuwa sukari pamoja na hivi vitu, vitamin, madini na nyuzinyuzi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unapojaza ile sahani ya wali, jifunze kutazama wali kama sukari. Unapoweka ugali, jifunze kutazama ugali kama sukari, kwa sababu kikishavunjwa vunjwa tumboni ndivyo kinavyokuwa, ni sukari. Sasa unapotumia nafaka katika utimamu wake, yani nafaka hiyo ikiwa pamoja na nyuzinyuzi, ni nyuzinyuzi ndo zinazofanya kazi ya kuzuia mwendo wa haraka wa hiyo sukari kutoka kwenye mfumo wa chakula kuingia kwenye damu. Ni nyuzinyuzi ndo zinafanya hiyo kazi. Kimsingi nyuzinyuzi ni kama geti ambalo taratibu linaifungulia hiyo sukari kuingia kwenye damu. Kama hujatumia chakula na nyuzinyuzi, maana yake sukari inahama tu haraka kutoka kwenye mfumo wa chakula kwenda kwenye damu bila kizuizi. Kwa hiyo unapata mpando wa haraka wa sukari kwenye damu ambao usingetokea iwapo hiyo hiyo sukari ingelikuwa na nyuzinyuzi zake. Hiyo ndio tofauti ya kutumia nafaka yenye nyuzinyuzi, yani isiyokobolewa, na nafaka iliyokobolewa ambayo haina nyuzinyuzi. Kwa hiyo kinachotokea, mishipa yetu ya damu inakuwa imejaa sukari kwa haraka. Kiwango cha sukari ni kile kile, yani tukichukulia kwa mfano watu wawili, mmekula chakula kile kile, lakini mmoja amekula kisichokobolewa na mwingine amekula kilichokobolewa na kwa kiasi kile kile. Kiwango cha sukari ni kile kile. Tofauti ni inaingia kwa kasi kiasi gani kwenye damu. Ndio tatizo linapotokea. Mwili kwa kawaida unataka sukari ingie taratibu. Na inapoingia taratibu mwili unaweza kuishughulikia. Lakini kama inaingia kwa haraka pasipo kizuizi chochote, matatizo yanatokea. Kwa hiyo tatizo la kwanza, tutakuwa tuna sukari kwenye damu ambao mwili unachanganyikiwa, haujui uipeleke wapi hiyo sukari. Hilo linapofanyika kama sehemu ya maisha ya kila siku, tunakuwa mbioni kuzalisha kisukari aina ya pili. Tatizo la pili la kiafya ambalo tunaliona ni cholesterol. Ninasikitika mara nyingi watu wanapoambiwa wana tatizo la high cholesterol, kitu wanachofocus nacho kukiondoa kwenye maisha yao ni mafuta. Kosa. Kosa. Iko hivi, sukari inapokuwa juu kwenye damu kama ambavyo tumeshaona tayari, sukari inaanza kufanya uharibifu kwenye mishipa ya damu. Yaani nataka uchukulie ni kama kuna bomba linapitisha maji na yale maji yana asidi kali sana ambayo inaanza kutoboa lile bomba. Kwa hiyo bomba linaanza kuvuja. Ndivyo kiuhalisia sukari inavyofanya kwenye mshipa wa damu. Unapoona mtu mwenye ugonjwa wa sukari anapoteza hisia, kwa mfano miguuni, anaweza kakanyaga kitu kikali na asihisi, ni uharibifu wa sukari kwenye mishipa ya damu na mishipa ya fahamu ya huyo mtu. Unapoona mtu mwenye tatizo la kisukari hawezi kuona vizuri, ni uharibifu wa sukari kwenye mishipa ya damu na mishipa ya fahamu ya huyo mtu. Kwa hiyo sukari inaharibu mishipa ya damu kwa staili hii. Sasa mwili hauwezi kutulia tu unaacha hilo litokee. Mwili unatafuta kutengeneza njia ya ulinzi wa kukabili huo uharibifu wa mishipa ya damu. Unajua huo ulinzi ni upi? Mwili unazalisha tope tope la asili. Lile tope linakuja linasiriba zile kuta za damu kwa namna hii, ili kuzilinda hizi kuta za damu dhidi ya nini? Dhidi ya huo uharibifu wa sukari nyingi ambayo imeingia. Hili tope tope hili ndio linaitwa cholesterol. Watu wengi wanafikiri cholesterol ni kile ambacho mtu anakula. Cholesterol, 80% ya cholesterol inatengenezwa na mwili na 20% ya cholesterol ndio inatokana na vitu tunavyokula. Na tafiti zinaonyesha wazi kwamba cholesterol ambayo mtu anakula ina mchango kidogo sana kumfanya mtu awe na tatizo la high cholesterol, cholesterol kuwa juu. Kwa nini? Kwa sababu 80% ya cholesterol haitokei nje. Cholesterol inatengenezwa na ini. Sasa swali ni, nina high cholesterol, ni nini kimefanya mwili wangu utengeneze cholesterol kiasi hicho? Kitu kikubwa ni sukari. Inapoharibu mishipa ya damu, cholesterol inazalishwa kwa ajili ya kulinda kuta zako za mishipa ya damu. Mtu anayevuta sigara kwa mfano, sigara ina sumu nicotine. Nicotine inaharibu mishipa ya damu. Kwa hiyo mwili unaanza kuzalisha cholesterol kuilinda mishipa ya damu.
Lakini mtu akiambiwa ana tatizo la cholesterol, ngoja nipunguze mafuta kwa sababu na tatizo la cholesterol. Na hii sio kusema kwamba utumie mafuta bila umakini, haina maana hiyo. Lakini kusema mchango wa mafuta unayokula kwenye tatizo la cholesterol ni mdogo sana ukilinganisha na mchango wa sukari. Kwa hiyo tunatengeneza tatizo la cholesterol kutoka kwenye sukari sana sana. Tatizo lingine la kiafya ambalo lipo zaidi kwa hiki nilichokieleza ni tatizo la moyo. Kama cholesterol inakuja kujilindika kwenye kuta za mishipa ya damu, mara yake mishipa yako ya damu inakuwa miembamba. Ni kama bomba ambalo linaanza kujaa tope kwenye kuta zake. Kwa hiyo linakuwa nyembamba. Ili damu ipite, moyo unatakiwa utumie nguvu kuisukuma hiyo damu ipite kwenye mishipa yake. Na kwa jinsi hiyo tunaanza kuona matatizo ya moyo kama moyo kutanuka. Vile vile tunaona shinikizo la juu la damu, hypertension. Yote kutokea kwenye sukari ambayo tumeizalisha kwa kufanya mazoea kutumia nafaka ambazo hazina nyuzinyuzi au nafaka ambazo tumezikoboa. Matatizo mengine ya kiafya unayoyatengeneza kwa kutumia nafaka zilizokobolewa ni matatizo kwenye mfumo wa fahamu. Nimekueleza kwenye kiini cha nafaka ndipo zilipo vitamins. Sasa moja ya vitamini muhimu sana ni vitamin B1, thiamine. Vitamin B1 ni muhimu sana kwa ajili ya utengenezaji wa seli za fahamu na kwa ajili ya ufanyaji kazi wa seli za fahamu. Ili seli ya fahamu moja iwasiliane na seli nyingine, kunapaswa kuzalishwa kemikali fulani zinaitwa neurotransmitter, ambao vinasafiri kutoka kwenye seli moja kwenda kwenye seli nyingine. Uzalishaji wa hizi kemikali ambazo zinawezesha mawasiliano kati ya seli moja ya fahamu na seli nyingine unategemea B1. Inapokosekana kwa kuondoa kiini kutoka kwenye nafaka, tunaanza kuona matatizo kadha wa kadha kwenye mfumo wa fahamu, matatizo kama ganzi. Sasa hivi tunachukulia ni kawaida, mtu miaka 45, miaka 50 anakwambia miguu yangu inakufa ganzi, nikilalia mkono huu nakuta mkono umekufa ganzi. Sio chanzo pekee, lakini moja ya sababu kubwa ni ukosefu wa B1 thiamine ambayo unaiondoa unapoondoa kiini cha nafaka. Matatizo ya kusahau nimezungumza hapa. Ili seli moja ya fahamu iwasiliane na seli nyingine, unahitaji uzalishaji wa vikemikali fulani ambavyo vinawezesha hayo mawasiliano kufanyika. Huo uzalishaji wa hizo kemikali unahitaji B1. B1 umeiondoa kwenye kiini cha nafaka. Unaanza kuwa na matatizo ya unaingia kwenye chumba fulani alafu unajiuliza hivi huku nilikuja kufanya nini? Kusahau. Matatizo ya akili kwa watoto. Kama wewe ni mama, okay, umeshawahi kutumia folic acid wakati wa ujauzito, vidonge vya folic acid, kila mama mjamzito anavifahamu. Sasa folate, hiyo inayoitwa folate, kimsingi ni vitamin B9 ndio folate, na ipo kwa wingi sana kwenye kiini cha nafaka. Watu wanapoishi katika maisha ambayo wanatumia nafaka zilizokobolewa wanakuwa na upungufu wa folate, na ndio sababu wanapobeba ujauzito wameongeza mahitaji ya hiyo folic, basi anabidi atumie vidonge, jambo ambalo kwa maoni yangu lisingekuwa lazima kama watu wangekuwa wanaishi vizuri. Kwa hiyo folic acid, na inapokosekana folic acid, ndio mama anaambiwa unakuwa mtoto wako anakuwa hatarini kuzaliwa akiwa na mgongo wazi, okay, pamoja na matatizo ya akili kama mtindio wa ubongo. Lakini folate ipo kwenye kiini cha nafaka. Kwa hiyo kwa watoto utaona matatizo ya mtindio wa ubongo. Lakini vile vile unajiweka katika hatari ya kuzalisha kiharusi, stroke. Nimezungumza kuhusiana na madhara ya sukari kwenye mishipa ya damu. Sasa iwapo vimishipa vidogo vidogo vya damu vilivyopo kwenye ubongo vikiharibiwa na huo wingi wa sukari, tunapata aina moja ya stroke ambayo inaitwa ischemic stroke. Yaani ni stroke ambayo inasababishwa na sehemu fulani ya ubongo kukosa damu. Ischemia maana yake ni sehemu fulani imekosa damu, ndio maana yake. Kwa hiyo ischemic stroke ni kiharusi au stroke ambayo inasababishwa na sehemu fulani ya ubongo kukosa damu, kwa sababu mishipa ya damu imeharibiwa, kwa hiyo damu inavuja. Okay? Kiharusi.
Tatizo lingine la kiafya ambalo tunalizalisha ni uzito mkubwa. Hapa napo kuna matatizo hapa. Mtu akijikuta ana tatizo la uzito mkubwa, kama vile kwenye kolesterol, mtu anaepuka nini? Mafuta. Ichukue hii vizuri. Iko hivi. Uwezo wa mwili wa mwanadamu kuhifadhi sukari ni mdogo sana. Kuna kiasi kidogo tu cha sukari huwa kinahifadhiwa kwenye ini na kingine kinahifadhiwa kwenye misuli, kinaitwa glycogen. Lakini tofauti na hapo, mwili hauna uwezo wa kuhifadhi sukari. Sasa mwili unapopokea sukari ambayo haujui uipeleke wapi, haihitajiki, mwili unafanyaje? Unaibadilisha kuwa katika namna ambayo mwili unaweza kuhifadhi. Mwili wa mwanadamu una uwezo mkubwa wa kuhifadhi mafuta. Kwa hiyo sukari yoyote inayozidi matumizi, mwili unaibadilisha kuwa mafuta na kuihifadhi, kwa sababu mwili hauna uwezo wa kuhifadhi sukari. Sasa unapojikuta una uzito mkubwa, ni kweli kwamba una kiasi kilichozidi cha mafuta mwilini, ila kitu ambacho mara nyingi watu wanakosea ni kwamba hayo mafuta hayajatokana na mafuta. Narudia, mafuta ya mwili hayatokani kimsingi na mafuta unayokula. Mafuta ya mwili ni sukari iliyobadilishwa. Kwa hiyo weka vipaumbele vyako kwa usahihi. Una tatizo la uzito mkubwa, adui namba moja wa kumpiga vita ni sukari, sio mafuta, kwa sababu hayo mafuta ni sukari iliyobadilishwa. Mara nyingi watu wanasema, nimeshapunguza vyakula vya mafuta lakini naona sipungui uzito, na mimi nimeeleweka. Tatizo lingine ni bawasili. Watu hawajui matatizo ya bawasili yanatokea wapi. Nimezungumza habari ya nyuzinyuzi kama sehemu ya tabaka la juu la nafaka. Ni nyuzinyuzi ndizo zinazosaidia mwendo mzuri wa mabaki ya chakula kwenye utumbo mpana ili upate choo. Unapotumia ugali kwa mfano ambao ulikoboa mahindi yake, hauna nyuzinyuzi pale, manake mwendo wa haya mabaki ya chakula kwenye utumbo mpana ili upate choo unakuwa unaathiriwa. Mwisho wa siku ukienda ile sehemu inabidi ujikamue sana. Unapojikamua sana, sehemu ya hii pochi ambayo inatunza choo, wakati unajikamua hizi tishu huwa zinachomoza huko nje. Ndio mtu anasema na tatizo la bawasiri, hemorrhoids, kutoka kwenye kutotumia nafaka ambazo ni kamili. Mtu anatumia ugali, mahindi yake yalikobolewa pale kwenye mboga zote alizoziweka hakuna hata mboga mboga. Anakwambia mboga mboga sipendi, lakini na ugali anaokula umekobolewa, mchele anaotumia umekobolewa. Hatari. Tatizo lingine la kiafya ambalo tunaliona sana ni anemia, upungufu wa damu. Kikubwa kinachosababisha anemia kwa watu wengi ni upungufu wa madini chuma. Ili utengeneze seli nyekundu za damu unahitaji chuma, madini chuma. Na kama unatumia nafaka ambazo zimekobolewa, madini chuma unakuwa umeshayaondoa wakati umekoboa, pamoja na madini mengine. Kwa hiyo unajiweka katika hatari ya kupata tatizo la upungufu wa damu. Watu wengi wanaona ili tatizo kwa upande wa wanawake wakati wanabeba ujauzito, kwa sababu mahitaji ya damu yanaongezeka, tunaanza kuona HB zinaanza kupungua. Lakini kama mtu akiishi kiafya kwa kutumia nafaka nzima, atakuwa anapata chuma kiasi cha kutosha na mara nyingi atajikuta afiki katika hilo tatizo. Tatizo ya mifupa. Mara nyingi watu wanausingizia uzee kwamba mtu ana miaka 60 akiteleza tu kidogo anavunjika mguu, akianguka tu kidogo amevunjika mkono, mifupa iko teketeke. Tatizo linaitwa osteoporosis. Mifupa inakuwa teketeke. Kwa nini? Upungufu wa calcium. Lakini tukianza kutafuta mizizi ya tatizo ni kwamba mtu ameishi maisha yake yote anatumia nafaka zilizokobolewa, na tafiti zinaonyesha zaidi ya 83% ya calcium inaondolewa wakati mtu anakoboa nafaka. Zaidi ya 83% ya calcium inaondoka kwenye nafaka wakati mtu anakoboa. Kwa hiyo unaipata wapi calcium? Mwisho wa siku mtu anajikuta kwenye matatizo ya mifupa, na tunasema umri. Sio umri, sio umri, ni mtindo wa maisha. Hatari nyingine ni matatizo ya kansa ya utumbo. Iko hivi, kwenye utumbo wetu kuna matrilioni ya bakteria wanaishi pale. Wana kazi njema tu hao bakteria, Wanaishi pale. Moja ya kazi ni ulinzi wa mwili, lakini wana kazi pia ya kuvunja vunja vyakula ambavyo tunakula. Wana kazi njema pale. Sasa niulize, hao bakteria wanakula nini? Nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi. Kama unatumia chakula ambacho hakina nyuzi nyuzi, niulize kinachotokea. Bakteria wanaanza kukukula wewe. Rahisi, wanaanza kukukula wewe, na hili inaonyesha kwamba ni miongoni mwa vitu hatarishi vinavyoweza kumpelekea mtu kwenye tatizo la kansa ya utumbo. Bakteria wanaanza kukula wewe wakati hujawapa chakula, na chakula chao ni nyuzi nyuzi. Kwa hiyo ndio upendi mboga mboga, tumia kwa ajili ya bakteria, sio kwa ajili yako. Walishe hao bakteria wakulinde. Okay? Napohitimisha niseme jambo moja. Nimeshashauri watu wengi sana kuanza kutumia dona. Na uzuri ni kwamba kuanza kutumia mahindi kamili hakuchukui gharama ya ziada. Hivi inachukua gharama ya ziada kuanza kutumia mahindi mazima? Hapana. Inachukua gharama ya ziada kuanza kutumia mchele wa brown? Kwa sehemu kubwa hapana. Inachukua gharama ya ziada kuanza kutumia ngano ya brown au kusaga wewe mwenyewe ngano? Kwa sehemu kubwa hapana. Inahitaji tu ufahamu na maamuzi. Ufahamu ndio huu nimekupatia hapa, ila maamuzi siwezi kukufanyia. Maamuzi ni sehemu yako kufanya. Mara nyingi watu ninapowashauri kutumia dona, changamoto ambao wanaisema, dona mimi siwezi, dona chungu. Nataka nikwambie hivi, watu wasichokijua ni kwamba kwenye tabaka la juu la mbegu pamoja na kiini chake vile vile kuna mafuta mafuta ya asili. Ni haya mafuta mafuta ndiyo yanafanya dona liwahi kuharibika ukilinganisha na unga mweupe. Kiuhalisia hata ukoboaji wa nafaka ulipoanza ulianza wakati ambapo wanahitaji kuhifadhi hivyo vyakula kwa muda mrefu. Kwa mfano wakati wa vita ya pili ya dunia walihitaji kuanza kukoboa ngano ili unga ukae muda mrefu kuwapelekea askari huko vitani. Okay? Kwa hiyo hayo mafuta mafuta ndio yanafanya unga uwahi kuharibika. Sasa mara nyingi watu kwa kutokujua hili wanasaga dona, inakaa muda mrefu sana na kweli inakuwa chungu. Baada ya hapo mtu akija kuitumia anasema, ugali wa dona ni mchungu hivi. Kumbe hajui kwamba ametumia unga ulioharibika. Au unanunua dona dukani. Dukani umetunzwa ule unga pale muda mrefu sana. Unakula lile dona chungu, baadaye unasema dona ni chungu hivi. Au wengine wanalichukia dona kwa sababu walikula hivyo shuleni kwamba dona ni chungu. Hapana. Jaribu. Chukua hatua sasa hivi, fanyia mabadiliko. Tunahitaji kuwajibikia afya zetu kwa sababu hakuna atakayewajibika kwa ajili yetu. Ninaamini video hii imekusaidia. Usisahau kubonyeza subscribe kwa ajili ya somo lingine kama hili. Mpaka wakati mwingine, bye.